Lakini kitu ambacho tunaweza kuona tutafanyaje kama wale watoto wale waimbaji tunawaacha sasa, watajua hii mambo namna gani? Eh? Hii kazi ambayo ilikuja hapa, mwenye alianza kuipata ule nabii alikuja hapa, alikuwa na nguzo. Hii kazi ilikuwa na nguzo. Kulikuwa nguzo, yule nabii alikuwa na nguzo, ilikuwa namzunguka. Kulikuwa Yohana, kulikuwa Donache, kulikuwa na Benoit. Kisha wale watu wanne kukafanyika kama kamati. Kamati ya kwanza imeanzishwa na Mtemanwa Baidulwa, makamu wake alikuwa Rwamusho na mwandishi yao ndio angalia hapo. Sasa kama unaangalia, niko naanza kutoa machozi, wale wote watu hawako wake tena. Kunabakia mwile kipe ya kwanza, kunabakia mtu mmoja ni Donache tu. Mwile kipe ile ya kamati kunabakia mtu huyu mmoja, na wale wengine ambao waliwafuata nyuma. Sinaona hapa karibuni mwaka huu tumempoteza Dunia Mlanda, hayuko hapa karibuni. Amango amefanya nini? Ameenda. Tulikuwa na yule rafiki yangu Prefe, amefanya nini? Na wengine wanaenda. Sasa kama tutaacha sasa hapa, hii kazi itabakia na nani? Sasa hii kazi haitakuwaka, itaisha. Ndio maana tunawasogeza sasa. Wenye wanasogezwa wako pale wapenzi. Hii kitu mtakipoteza jamani, lakini tunaanza kwenda tunakitafuta hivi. Mnajua vile kinatafutwa. Mnaona kwenye tulianza hii nyimbo zilianza na Giselle 2 minutes. Kwanza kuimba mpaka kule tunakuya ni nyimbo ni nyimbo ni nyimbo au mengine. Mpaka kufika hapa tunakuwa na saa 6, saa 7 inakosa dakika ngapi? Saa 6 dakika 14. Na nyuma yangu kungali ingine mlolongo. Sasa hao nyinyi wenye mnabakia mtaimba na si wazee. Sababu wenzenu wote mlibasikia walifanya nini? Baje jiende. Tunabakia na baba mama ambao mnaona hapa ba vitabala vitabala na hapa kidogo na huku. Ndio tunabakia hapa, ndio tutabasikia lakini wenzenu balisha enda. Basi na ndio kule itaanzia. Kitu kinaharibisha ibada na kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mnajua hivi mimi nasimama na saa 6 dakika 14. Mnafikiri nitaacha kusema? Ndio mimi nafikiri. Tumeunda mkutano sababu tuseme maneno. Mtaacha kusema. Na maneno ndio tulipata. Bwana Yesu asifiwe. Wataka niseme, wataka niseme, kuacha ni dhambi. Wataka niseme, uchawi ni dhambi. Wataka niseme, uasi ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Nitasema kamati ya Bukavu walituma salamu kwa mkutano. Mnapokea salamu? Kuna salamu za binafsi za mchungaji Masilia, naye akasema na za kwangu hizo ongeze kwa zile za kamati. Mnazipokea hizo nazo? Basi. Na basi. Na wale wa kamati ya Rwanda nilisema na Joy akasema salamu. Mnazipokea hizo nazo? Niko nasikia watu kusema salamu zinatoka Rwanda bwana. Nitaipia maneno hapa. Niko nasikia watu wanasema ni wandugu wale wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda mbinguni. Niko masomo mingi hapa. Ni masomo mengine siku nyingine kupiganisha chuki. Lakini leo tuseme kwanza hivi. Tusome ile verse. Ni ile verse ya Nyakati wa Pili ndio itasomwa 7:14. Baadaye mnasoma Yoeli, sio verse ilikuwa ile. Yoeli ile itasoma lakini karibu mrefu kidogo, kuanza kama 12 mpaka 17. Sasa hizo ndio hata niamini potezi dakika. Ule wa Kiswahili ataanza kusoma, nitatupoteza zile dakika. Ule wa Kibembe, wa Kirundi, wa Kifulero anasema, wa Kibembe anasoma. Ile Nyakati itasoma lugha zote. Sawa? Lakini ya Yoeli itasoma tu mu Kiswahili na mu Kifulero na mu Mtupende. Kama mko tayari mkomboe muda. Na mimi nataka kufungua treni inawaka. Muko hapa? Muko? Msinishangae nakuya. Bwana wabariki sana. Na niko niwaambia walishaenda. Watu wanaenda. Na sisi tunaanza tunaambukizwa na tunataka tuambukize wengine. Kama mtasogea mtaambukizwa, ni kitu hiki. Haya. Mimi nimeambukizwa. Leo kuambia wakati niambukizwa hii kazi hauwezi kuelewa. Nilianza kuwa mwalimu wa école primaire Kenya, ipe Kenya. Nakamatiwa na mtema ni mwalimu wa école primaire. Sikuwa na diploma, nilikuwa na ile ya walikuwa kama ma diploma kama ya sikile kama hapana sikile kuu ya sikile kuu ni ile kama ukabu unashindwa bado patia walikuwa napewa wanapata attestation. Aha. Nikatumika mwalimu pale, baadaye nikatolewa pale nikatumwa coordination hapa Baraka, wakanituma kwa Kayumba. Nikakataa ba mulele bangali nini hapa kote. Nikakataa senda kule. Baadaye mtema akanikamata nikaenda kutumika msikiti. Nikawa mpiga picha. Unaelewa hiyo? Nikawa mpiga picha. Sasa kule kwenye nilienda katumika ndugu yake akaombesha mali akakimbia Burundi. Sijui kafanya nini? Ikafungwa. Mimi natoka kule na ananikamata natumika muumika. Unajua umika? Yaani kwa mfanyikazi wa umika. Nilikuwa chef de personnel wa nini? Hapo tunajua umika. Unajua umika? Umoja wa misaada wapi? Kanisani. Nilitumika pale. Mwenye alikuwa kama coordinateur, sijue Mtemanwa, sijue directeur Lokendo Bonga, sijue banani banani. Na tukawa na agronome, ni kijana wa kule Swima, mimi nikawa chef de personnel. Tulikuwa na makuku pale Lwenge na mambuzi kakufa kufa. Tulikuwa tunakula kula ziwa zinakufa. Bado wakawa kusema tulikuwa na maekipe. Mimi tulikuwa kama ile. Unaona wakati wanakuja wana sifoka, wanakuja tunaenda na Mwasanyi wana ndio puna premier fois. Mimi miguu yangu ilikuwa inafika Kabembe hii. Hivi ndio nishirikishe Kabembe hivi ya umika. Si mtu kama niko mfanyakazi wa miaka. Wa huduma. Bwana Yesu asifiwe. Hiki kitendo kikamate moto. Kinakatakata mtafute mapile. Mtafute mapile. Huko pesa kununua mapile hapa. Bwana Yesu tusaidie. Ndio tukaenda na mzungu sijui na Mwasanyi ndio namleta. Ndio safari yangu kufika Kabembe pastor. Hii nilikomaa pale chini kazi yangu kuroa Tanganyika nilikuwa nishika Kabembe. Beba nifikisha Kabembe ni hapo. Hiyo mikai. Nikaenda Kabembe, ndio safari ya kwanza nafika Kilumbi, ndio safari ya kwanza nafika Kanguli, nani? Na hele, ndio safari ya tulikuwa na bwana. Ndio safari ya kwanza nafika sijue kwa mlima, sijue ndio. Ndio tukapanda mlima ile kama mkoko. Mpaka mile? Tukazunguka kule kwa vitebetebe, ndio nafanya kazi mpaka Mikenge. Bwana Yesu asifiwe. Niko natumikia hii huduma hii. Usikoma niko leo, Bwana Yesu asifiwe. Niko wa leo nienda kamatiwa kukami sasa nikuwe kuanza hii kazi. Nikuta mtemano angali. Na kuya mhubiri. Mimi nilikuwa mhubiri wa siku. Kwa watu wa kukambi waliregrete kuona mimi naombewa kwa mpasere huko, wasema kwamba anapoteza kile kitu. Huko mhubiri tu. Mchungaji utakuharibisha. Na hiyo naona wanipunguzia viboya. Mungu atusaidie sana. Tunapunguza viboya. Sasa sijakwambia kwanza habari kishi nimeingia kwa kazi. Simama kama niko mmoja wa wale. Tukatumika vile umika basi tena nikaacha, nikaingia vya kwangu vya masomo nikaacha vingine. Ndio nikaanza kusoma Biblia, alafu nikakuwa pastor pale Kaboke, nikakimbia kukambi. Kukambi watu wakaanza kunisogelea. Kule, kidogo. Wakati nilikuyaka huku nikakuya kuingilia mpaka mwezi tu. Huyu na mtemano bana ni bana sasa. Ndio kwa sababu kwamba hapa watu yote kama amusogelei kazi basi. Basi hivi niko nasema hivi, nasikia nasema na sauti kubwa, lakini kama watanipeleka kuvipimo utaona kwamba nitakufa kesho. Banginipeleka kuvipimo tu anipime hivi. Hii ya waganga utafikiri bwana atakufa wapi? Hivi nilikuwa ubali nipime nikaonekana ninaoza mimi wote vipimo na kufa kesho. Si mimi niko hapa. Kumbe wale babiana tafadhali mujikaze, hii huduma inakuwa inaambukia. Na kama tutaiacha basi nyinyi mkikatala Hii kazi itaishia pale. Mungu atubariki sana. Simnasikia habari yangu, niko mwanakamati wa siku nyingi. Mtu anaweza kutumika muumika. Unajua Zakaria, unajua habari ya umika? Simesikia kule. Mungu atusaidie sana. Babiana bafunzwe hii kazi. Ndio maana tunakamata makwaya iwe inafika hapa pamoja, tutapoteza muda. Tu tunashinda hapa tujifunze maneno. Kama tutalala tulale. Eske mlikuwa mnalala njaa ndio mnakimbia? Mbona kwenu mko mnalala njaa hapa mko mnakula nyama? Mwakimbiani kule kwenu. Mnakula nyama, simekula nyama mpaka siku ya Bwana ne. Kitu wapatia nyama hapa na alafu nyinyi mnaikimbia. Mungu atusaidie sana. Kama mtalala hapa mtakula nyama. Haiko huduma ya yenye haina nguvu hii. Hapana. Na tubaki msaada Bulaya. Ukipenda tupatia, tunatetea na wachungaji hapa na Wakristo. Amen. Hapa tu ndio mabosi wa hii mkutano na Wakristo. Hatuhangaikake tandikia madepute, tunaenda kukanisa kwa Kristo. Haleluya. Na mali inaonekana na mnakula. Hamkula wali na maharage. Mlikula? Na chai mko kunywa? Esi mnakuweka chai kule kunyumba. Si mpaka mgonjwa nyumba anapigaga chai. Sasa kula chai hapa. Mungu awasaidie. Some, nisipoteze muda mwingi, nilete vichekesho alafu nipoteze muda wangu. Wewe kusoma, wale wa Kiswahili nitajaribu kujikaza, muombe Mungu na mimi nijikaze. Sasa niko na maneno mawili. Nitasema maneno ya Mungu kwa ufupi, baadaye ninatoa naeleza wito wa nani? Wa nabii Maria. Hatuwezi kukosa kusema kile. Nitasema maneno ya Mungu ambayo tunafuata na tunaingiza ushuhuda ama niseme wito wa nani? Batatoka kipi? Mulisikia habari zake? Tusome ndio, some ndio.
Basi ninasoma Mambo ya Nyakati sura 7 na mstari wa 10.
Some. Mungu akusaidie baba.
Anasema hivi: kama watu wangu wanaoitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kuutafuta uso wangu na kuacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na nitaiponya nchi yao.
Ndio. Kwa jina langu utafuta uso wangu, njia zao mbaya yao, nitaponya nchi yao. Biblia kiwewe wakati ho nyotuesha isio mnako. Ni Mungu anasema baponye ya vita, lakini Kibembe anasema wake ese ipate mnako. Ndio wale chuba. Ndio wale mume. Lakini ya kileni kutukupita. Mungu atusaidie sana. Na watu wengine sikia kwamba wanaimba hapa zile bazalendo wabarikiwe. Msikie ile wimbo. Mungu alitoka wapi basi? Mungu awabariki tu basi. Si muko watungaji wa manyimbo mnakotokota maneno wapi na wapi mnachangachanga. Biblia yetu ina ya maneno, msituletee mzaza. Kusoma ule wapo. Nani atasoma? Turudie kwanza ile moya, isome mlugha zote. Hiyo hiyo Yoeli utasoma nyuma sasa Kiswahili. Daktari atasoma Kiswahili pale. Soma. Upate ya haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nyumba yangu ungali wenzangu napata kubachia mimi. Mlifanya kidogo. Hatutawafanya mgeuke ba Kristo ba Burundi na ba Rwanda na Mungu ba Kristo ba wapi? Ba Kongo na ba Bubembe. Sasa ingine tunaanza kugombana hapa. Alizaliwa 1931 mpaka alikufa hapa 1990 na ngapi? Na sita. Hii kitabu kama kimeandikwa ni sababu kubwa. Msifikiri kiliandikwa ni Mungu alisema. Kina sababu nyingi za kuandikwa kitabu. Wale watu ambao walijionea maisha ya huyu nabii na waliishi naye, ambao aliitwa Mariamu Kinyamarura. Huyu mtu alikuwa na maisha yake ya miujiza miujiza. Ni kusema maisha yake yote ilikuwa maisha ya nini? Ilikuwa maisha ya muujiza. Tena ni jambo ambalo lijafanyika duniani. Daktari alituambia hapa aseme kama unampeleka kwa akili ya kiganga hamtaelewana naye. Hata kukubali.
Hata useme nini. Lakini sababu ni vya Mungu vinapita. Haleluya. Ni mara ya kwanza katika historia ya ulimwengu kuona mtu mwanadamu aliishi miaka 10 na ngapi? Miaka 12, mwaka 1960 mpaka kufika mwaka 1970 na ngapi? Na mbili. Alikuwa anakula lakini aende wapi? Aende choo. Yuko nakula kula tu lakini aendake choo. Akafanya miaka 24 mwaka 1972 mpaka kufika mwaka 1996 anaishi hali hanywi na aende choo. Unaweza kuelewa ile? Ile miaka 20. Ile miaka 24 ambao aliishi pale, alikuwa na nini? Hii makucha yake ikifanya nini? Haikukatwa, haikuongezeka vile ilikuwaka mwile miaka 20 na ngapi? Na ile haikuwa inakatwa. Haikukomaa. Alikuwa na mavazi alikuwa anavalia, ilikuwa ya miujiza. Ile mavazi tangia Septemba mpaka kufika ile siku walimpakia hapa naenda, ile mavazi yake ikutoka kumwili na ikukwaka nanuka buchafu, au contraire ilinuka parfait yenye ijulikane kwenye natoka. Ile tricot na kanzu parfait ya mbinguni, hapana zenu za leo. Ha? Alikuwa na saa, hapana hizi zile za urisi za kunyonga maniveri hivi. Ile vile alitiaka kumkono ilikuwa ni muujiza, haikuongezeka tena maniveri, ilikaa vile mpaka vile alifanya nini? Aliondoka. Mara sita alizaa kwa miujiza, sawa? Alizaa kwa miujiza mara ngapi? Mara sita. Na mimba moja ilikuwa ya mapacha, ndio watoto saba, na mara tano akazaa vile wengine wanazaa. Ile ya miujiza kama vile daktari alisema naye na vile banatuandikia hapa, hakuna siku alizaa aone dalili za mama za kufanya nini? Za kuzaa. Mama wanajua na watu wote wanajua zile dalili za kuzaa. Lakini kwake alikuwa anashtuka, anakuwa na nani? Alikuwa na mtoto. Mama mmoja alijaribu kusema vitu vingine vinafanana naye hapa usiku. Si mama mwingine alisema hapa hapa hapa. Mtoto yuko nalia, namuuliza huko nalia nini? Na mimi nasikia mtoto yuko tu hapa, si yuko yalitoka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndio vile aliishi. Sasa nasema hii huduma ilikuwa tu ya miujiza, sawa? Mungu alipenda kuonyesha miujiza katika nchi. Na mambo haya iko na utajiri mkubwa. Ndio maana unaona kwamba tunaomba hii kazi ipanuke. Iende mbali, watu wajue hizi habari, na nyinyi watoto wa hapa mubaki na hizi habari na nyinyi mtazifanyia kazi. Sababu hatuabudu mtu hapa, hatufate mtu alishaka kufa, tunakuja kufanya huduma yale maneno na mafundisho ambayo aliacha hapa ifundishwe kanisa. Sababu ni mafundisho ya kusaidia nini? Kanisa. Mafundisho ya utakaso ya kusaidia nini? Kanisa lifike mbele za nani? Mbele za Mungu. Lakini watu wanazikataa kwa malengo yao. Kama tunaweza kupoteza hizi habari, tutakuwa tunapoteza utajiri mkubwa. Huduma yake alitoa mafundisho mengi ambayo ilifaa kanisa. Alikuwa anatoa mafundisho ya mtu binafsi. Ndio vile mnaona mle mchumba, mnaona kwenda wengi, kila mtu anaambia baba yake, anamwambia alitoa mafundisho kwa mtu binafsi, alitoa mafundisho kwa makanisa. Makanisa yote ilikuwa inaitishwa hapa, anaambiwa mahabari yao. Alitoa mafundisho juu ya maombi. Hii maombi ambayo mnaomba leo, vile alikufaka, alikuwa anafanya correction ya mingi, lakini hivi sasa maombi inazagaa kila na makanisa yetu. Lakini yeye alikuwa anakuulizia habari ya nini? Jinsi watu wanaombaka, jinsi wanaweza kupokea unabii na kutoa unabii. Alifundisha juu ya umoja wa makanisa. Mnasikia umoja wa nini wa makanisa? Sisi tuko na umoja wa makanisa. Tuko na umoja hii makanisa, mnasema makanisa ile. Iko ile umoja. Hata mbona bifanya tu. Yeye alisema mubaki na umoja, ana sababu zake. Ninyi ndio mlianza kazi mwa hii nini? Territoire. Ingine makanisa inazaliwa mpaka wanatoka toka kwenu wanapasuka. Sababu watu wanapasuka vibaya, kuna yeye banaenda wanaoa, banatengwa, kuna banaenda sababu wapate cheo hivi na hivi. Sasa wale watu tuwafanyaje? Ndio maana anasema nyinyi ambao mlianza hii kazi mubaki wapi? Mfungaze sababu nyinyi mtakuwa mwalimu wa kusaidia wengine makanisa barudie kwenye mstari. Au contraire sisi wenyewe Vuruga kanisa. Mimi naona bapasere bamoya Bakristo wanatoka kwa selpa, yeye anafanya nini? Anapokea ni tulihubiri. Na natoa raporo sasa tulifanya injili. Injili ya wapi? Hivi vurugo mko nayo, mko mnaiona nyumba pastor. Yeye alisema ile sababu tuwe tunakaa pamoja, mtu akifanya kosa hapa tuitane ashauriwe. Kula sipokelewa na pale asifanye nini? Watu wako na katika mwa hii kanisa kufika pale banaombewa baba. Mimi nitasema mara hii, sitajizuia hapa. Ama ni selfa ya selfa huko niko sawa. Selfa huko iko sawa. Zile selfa za huko milima ziko hivi. Na nyinyi mnavifanya huku chini na bakadafi huku chini na kubarabara. Sio tuko pale kule kwetu mzungu. Hatuna tena Bakristo. Basi baba walikuwa wakamata Wakristo wetu bote. Na hiyo pasere yangu wanaenda pale Wakristo wengi wote walienda kwenda kuombea mapasere na pasere. Sasa huyu mnasema ile makanisa hili huyu tutakaa naye mkutanaza moyo. Ile makanisa nane niko nauliza Mungu hapa. Tutakaa kutanaza moyo. Nauliza tutakaa kutanaza moyo. Tutakimbiana hata makanisa hili Mungu mnasema tutakimbiana kesho. Bakatafe nao kule wanakata bakwao. Banapeleka bao kupeleka na kuombea mapasi. Ili korele kubwa. Kama mliambiwa muwe pamoja, msaidie watu. Hiyo makanisa kuna zidi kuongezeka sababu sisi wenyewe tunajua kwa chako nini? Kumsali. Tunakuwa hapa. Niko napenda kusema hivi, kama tungalikuwa pamoja hii mkutano, singalifika kwa barabara watu kule. Makanisa ile. Ya territoire tungalifika wapi? Lakini pamoja bajanja hawezi kuya hata kule. Baku vyao tu. Eske mnakuwa mnaogopa sadaka zetu zitaenda? Nasema bakienda kuingia siku ya Mungu sadaka zitaisha. Kwa hiyo ile. Kumbe unajua kwamba hakuna ndoa za mingi zinaharibika. Bafia Mungu hapa. Nilifundisha nani kule makimbilio Bukavu, batu yote kutetemeka. Gamsofi na mke mmoja mpaka mimi tena naanza kuogopa. Asema pastor mimi nakuya mimi na ule bwana tunaishi. Ndio sote ndabili na bila ndoa ya bene. Na akasema haiwezekani. Kumbe ule bwana bibi anamwambia twende kwenye paseri, twende. Bwana anakwepa kwepa, ngoja ngoja. Sasa nafika pale watu wanamwambia sema mama alienda kule kuchai na kufa. Yuko na bibi, bwana naye anafanya nini? Anafika. Naanza kumwambia problem iko wapi? Aseme mimi kweli nilikuwa na mwanamke lakini hakukuwa na yule mwanamke alikuwa nishafanya nini? Na alikuwa nishaolewa kule. Sasa ule mwanamke akasema hakuna. Sema vizuri hapa binaisha. Siwezi kwenda jehanamu binaisha, sikubali. Mie kule buchumba. Ndio so itabile be. Na kona bya ni aba ile angalia. Kala ongana kona. Bwana Yesu asifiwe. Na hili madhehebu hawezi kubali. Ndio baba anakimbia hapa. Madhehebu wa mingi banakimbia. Na sisi tutasema mpaka dakika ya nini? Ya mwisho. Na itapona kanisa. Ya haleluya. Hiyo anasema kwamba vile vyenu vivyo, Biblia yenyewe. Mtoto yako amebatizwa mnampeleka. Sio alisema hapa, mnapeleka mtoto wapi? Kukanisa na mnasomaka vitabu obano bali na discipline yote ene. Kwanza nyinyi sisi tunakuwa tunavikamata reja reja. Ile siku tunafanya meza na ndio tunaombea na watoto vya mbio mbio, lakini nyinyi taratibu ni kusema ni ibada nyingine ya kweli kweli. Hamfanya kule. Sasa ibada kwa wangu nifanya nini? Tena ule mtu mnasema kwamba yakuwa hata kitu. Anasema alienda anakamata mwanamke aliacha, asema alikuwa yabatizwa. Leo tu basi Mungu nifanya vitabu mnasoma hii. Si muko mnamkabidhi mikono ya nani? Mule wanasema hivi, aseme ule vile mlisha mkabidhi wanasoma hivi vitabu atakuwa wa Mungu. Akioa pale kwa kusema kwamba yabatizwa. Ule ndio bibi yake. Katika mambo yake muko vile kuko mafundisho, kuko maunabii, kuko miujiza, sawa? Wakati wale wapastori wanatoka kule Yona ngapi walisema hapa? Yeye na Mbobochi banakimbilia banamkuta iko ndizi hapa wapi hapa? Abela. Iko hapa Abela anasema kwamba no hapa bana bitobolo. Fujo iko mingi, vita wapi ba Mulele. Yeye alitabiri habari ya nini? Mungu habari ya Mulele humu. Ile rebellion mbele. Anasema niliona Mungu alinionyesha kuna kuya watu Banakatala serikali na bako wanavaa mayani wapi? Kukichwa. Lakini yona wale watu hawakuendelea, walishindwa na wamingi walikufa. Lakini maunabii bengine banabii banatabiri bameshinda hivi, Mungu anasema bameshinda. Acha eski bilo wema. Bamlali bilo wema. Na hata hivi maunabii mingi kwa ya mwili hapo. Ile wakati walikamataka hapa akafika mpaka Uvira, ile safari ya mbele. Sema Mungu wa bino Kinshasa bo matira beto bana. Eski bilo Kinshasa bilo ka vivira bada mwako. Lakini maombi mtenda bino sasa ile wakati haita. Neno wa Mungu ke. Mungu asaidie sana. Sasa pale njo aliwaambia hakuna pa kukimbilia, msifikiri mtakimbilia fasi. Nchi inafanya nini? Bamulele njo hapa hivi. Fasi yote ni vita. Anawaambia nimeonyeshwa mkienda Burundi kuko nini? Vita kutoka Burundi. Mkienda Bukavu kuko vita sikrana. Mkienda Goma vyote viko pale. Na pale alitoa unabii Banyarwanda ba Kongo wenye kuanguka banaleta chama, banaleta kanisa lakini ni chama. Na ile chama yao italeta vita. Ndio vurugu tuko nayo. Na ile chama yao ina maneno mangapi? Nkure, Menywe, sijue kuba mushiabati. Sasa mimi akabaitisha hapo. Mungu anasema siku yule mama, yeye yule mama alifanya vitu vya ajabu mwa nchi. Anabaitisha hapa akasema ile haiko kanisa ni cha na italeta vita. Na itamwaga damu. Na mimi nasema hivi, mtu Mungu anasema mtu wangu yoyote mwenye atakamata sehemu ya senti yake kufanya nini? Kutia mwa ile sanduku ile, anatia uzima wake. Lakini tunasema ile neno hata na rejectile akusema asema kutakuwa mangungulu ya madamu. Ila akusema alisema tu atafanya nini? Atakamata anatia mwile, atakuwa anatoa damu na maisha ya na maisha yake. Lakini mangungulu ya madamu hapa, msio nasema hivi. Bwana Yesu asifiwe. Sawa, ile ilitolewa pale. Sasa huyu mama alifika mwaka gani? Anaitwa na nani? Anakutana na nani? Anakutana na Mungu. Ilikuwa mwaka gani? Alifanya ndoa. Sawa. Baba mama mvumilie, nataka kumalizia. Mimi sipendi nibalalisha hapa, lakini kuna vitu vya kubalalisha hapa. Lakini siwezi kubalalisha hapa. Kwanza kuko wenzangu wako nyuma. Alianza kwenda kumaono mwaka 1950 na ngapi?
5 na 9.
Na 98. Na alikuwa afiwa pale Luungo, ndio kwenye alikuwa kwao, akaolewa Enge na huyu Musa nani? Matare. Basi wakati aliolewa kule, mtoto wao wa kwanza akafanya nini? Akagonjwa. Hapa ndio itaishia, akagonjwa. Sasa wakati aligonjwa ule mtoto wao, basi bao walikuwa wanajua ile ya Mungu. Bakaenda kuita nani? Bakaenda kuita mfumo. Kama anasema kama ni randusi ya namna hii. Ndio tena pale. Bakaenda kamata mfumo, hakuye kuponya nani? Kutuza mtoto. Ule mfumo anaanza kazi. Yeye Mariamu anaenda nje. Iko na saga nini? Anatwanga mahindi mwini mukino. Iko natwanga na mama yake iko na nani? Na mfumo kule mfumo anafululiza vyake. Anafuliza vyake. Nyewe mnaenda kwa mfumo, munisikie. Anafuliza sasa yeye anaingia mule kwenda kuchochea moto kuangalia mtoto ana uwezo. Akaambia baba yake Mungu, ambia huyu mganga mfumo aponye. Aponye mtoto, aponye mtoto. Ule mfumo akasema yeye ungali mtoto mdogo wewe. Unafikiri hapa kuko mtu yuko na uzima ya watu? Huyu tena Mungu tu ndiye anaweza ponya. Mungu tu ndiye anaweza fanya nini? Ndio anaponya huyu, hakuna mwanadamu anaweza kuwa. Ndio yuko na uzima wa watu, hapana mtu tena hapa. Mariamu anatoka nje kidogo, ule mtoto anafanya nini? Anakufa. Mariamu akabakia na akili, kumbe kuna kwa nani? Kumbe kuko Mungu. Anauliza Matare Musa. Kuna kwa Mungu, mbona balisema kwamba Mungu tu? Achana vile. Mimi anasema akasema Mungu Mungu tu, kwake Mungu ni ile jina tu. Akasema kama asingalikuwa na nini? Na jina. Vile wanampatia jina iko. Akabakia vile na bwana Matare anampiga piga matenga. Siku moja anaangalia kule. Anaona kule kukapori hivi kuko miti.
Mmoja mti mmoja inafanya nini? Inainukia kupita wenzake. Akasema anakuja kuwa pale. Asubuhi kale kale ndio vile wanasema kamata shoka na kamba. Unajua baba anapeleka kukichwa. Anaenda kule. Anaangalia pale kota, anaangalia sema iko hapa. Unafichama iko hapa tu. Unafichama tu uko hapa. Unaona kwamba unafichama sababu watu tunaweza kuwa tunakuuziuzi, lakini uko hapa. Na mimi nasema hivi, kama utakuwa nipatia watoto wakufa hapana, afadhali bakie tasa. Iko nasema nalia, nasema nalia. Yeye kwa kuangalia usiku unafanya nini?
Unaingia.
Unaingia. Akuyua wengine pita. Bwana tusaidie sana. Nashukuru pale nilifika na Zakaria 2017 pale kwa ile miti. Tulikamatiwa picha kila kutumia kwa ile miti. Sasa lakini maisha jenga jenga hapo ile puli yote isha, tunabakia miti mdogo tu ile. Hata ile ya mrefu haiko tena. Sasa pale ndio safari ya kwanza akatoka pale na kutoka pale akaanza kukutana nini, akaanza kuona nini mao. Huyu hatutasema vya baba, viko vya mingi vya mingi pale ninaanza kuavance, ninatia machele hapa mpaka nyinyi wote mnalala hapa, tunaamkia kesho tunaendelea na magharibi tunaendelea. Lakini sasa vile ndio aliitwa na ndio vile alikutana na nani? Kama unamtafuta Mungu utampata. Na wapenda wanipenda na wanitafuta kwa bidii watafanya nini? Sasa na baba anasema ndio utapata baraka, utapata na hiki pale chini. Sasa sisi tunakosa baraka sawa tumtafute nani? Ile ni message ya ngapi ya 8 17. Kwa hiyo tumtafute Mungu. Nasema hivi pale ile msimu. Kama watu wanatafuta Mungu, Mungu akikuja kujitokeza kwako, kuna pona. Kwa hiyo muite litwa tulikuwa tunapona sababu Mungu mama alikutana na nani? Na Mungu akajitokeza wa nchi. Kama Mungu unatafuta Mungu,